Kuku nishachukua kwa mkulima, mimi niko hapa Njombe, nipo kama sehemu tatu. Nipo Njapanda Magereza, niko na Mji Mwema Vijiweni, kuna sehemu nyingine nipo Kifanya. Kwa hiyo ndio maana asubuhi inaitakiwa nijitahidi sana kuwahi ili kuandamana kuchangalia Kifanya kuna kilomita karibia 30. Kwa mfano ukaamka labda saa 1 saa 2 uweze kufanya biashara. Kwa lazima uwe mapema tusambaze mzigo mapema.
Ni sehemu gani ya nyama ya kuku inapendwa sana, nyama ya broiler?
Nyama broiler inapendwa sana Njapanda Magereza. Pale inapendwa sana na walaji pale ni wengi tofauti na vijio vingine.
Kwa hiyo unauza vipande vipande. Kuku unamgawanya hasa kwenye vipande vya sehemu gani ya kuku?
Kwa mfano kuna kuku kunaitwa, kuna paja, kuna kipapatio, kuna mgongo, kuna miguu peke yake, utumbo peke yake. Kwa mfano ile mguu moja shilingi 100, mguu. Unakuja kichwa kile shilingi 100. Unakuja ule mgongo ule ukishakatakata shilingi 3000. Unakuja mapaja nini kipapatio unakula vile shilingi 1000 moja.
Kuku mzima aliyefugwa vizuri kitaalamu analeta mauzo mpaka ya shilingi ngapi?
Mimi kwa ukataji wangu kuhusu kuku, hata kama akaa kama ana kilo 4, ukataji vipande ni vile vile. Kuku anatoa vipande 8. Kwa uuzaji wake ni vile vile, maana kuku ukishamkatakata vipande vyake lazima uuze 12,500.
Unapata.
Kwa hata isho kishakuwa mkubwa ndio kuku anatembea haraka. Na kishakuwa kuku mkubwa na wateja wananunua haraka. Kishakuwa kuku mdogo utakuta kipaja kidogo, mara kile kidai kinakuwa kidogo. Kwa biashara kuna mdonge pale inakuwa changamoto. Ukishachukua mzigo mdogo tu, yani labda kuku ndogo, biashara lazima pale ilale. Uweze kufanya biashara ukafunga mzigo kama uliofunga siku ya nyuma, biashara inakuwa ni changamoto.
Wafugaji bado wanasema kwamba hakuna soko la uhakika la kuku broiler. Wewe unaona ni sawa kwamba hakuna soko la uhakika au wao ndo wana shida kwenye kufuga?
Labda kuna baadhi ya wakulima labda wana shida kufuga. Ukishakuwa kuku wadogo lazima utaona shida. Lakini wale wenye kuku wakubwa tumeanza nao takriban sasa tuna miaka karibia 4, 5 tuna nao. Hajaisumbua kuuza kuku. Kwa mkulima mmoja anafuga kuku 800, kuku 600. Zile kuku mkaenda mkachukua, mimi nikachukua 40, mwingine akachukua 20, mkachukua, unashangaa ziko kuku 800 zikaenda labda siku 15 kwa kuku akamaliza 800 akauza. Kwa fursa broiler tofa, hakuna kuku anayetembea kama kuku wa broiler. Broiler inatembea sana, broiler ina soko.
Tuna changamoto ya ajira hususan kwenye kundi la vijana. Unaona sekta ya ufugaji kuku hususan broiler inaweza kuwa ni mwarobaini wa ajira kwenye kufuga, lakini pia kwenye kuwauza, kuchinja.
Yaani broiler ni ajira tosha. Endapo kwa mfano mtaji wa broiler hata ukawa na 200,000 tu, unaweza kuwa bilionea mkubwa tu. Mimi kwa mfano mtaji nianzaga na 150,000. Lakini kuangalia sasa elfu zangu nilizonazo na vijio hivyo vitatu ambapo unaweza kuchinja hizo kuku zote hizo. Kwa hiyo ni fursa, ni kwa mfano broiler ni fursa kubwa sana hata kwa uwe mfugaji au kwa mnunuzi. Kwa mfano mtu kwa nani, kuna maeneo mengi ya kuuza ya kufanyia biashara, serikali yetu inatusaidia sana. Sio lazima muda wote isumbue serikali, sio ajira hamna. Kama ujishughuli kweli uweze kupata ajira, lakini ajira ipo nje nje sana kama utakuwa unajishughulisha. Kwa mfano kwenye swala la broiler hizi. Hizi broiler ukifuga inaenda mwezi mmoja na wiki mbili. Ambao mwezi mmoja na wiki mbili kuja kuuza ile kuku, mkulima anashanga anapata, unakuta mkulima anapata 300,000, 300,000 au 400,000 faida. Sasa ukafuga kuku 800 una faida milioni. Kuna mtumishi gani atakayeweza kufikia mshahara kama wewe mfugaji? Kwa broiler ni fursa kubwa sana. Yaani ni bonge la ajira kama vijana watakuwa wanaitambua.
Kwenye maeneo hayo ambayo umetaja kwamba unafanyia biashara zako, eneo la Njombe mjini, Shauging, Njapanda Magereza, lakini vile vile umesema pale Mji Mwema na Kifanya kama sijakosea. Vitu gani vingine ambavyo unaviuza ili kusudi kusapoti biashara yako?
Pale mimi nauza sana kuku na chips. Nilikuwa natamani sana labda nipike, maana kuna sana napenda ugali. Sana naona ugali kwa mazingira yangu ya barabara bado ni changamoto, nilikuwa natamani sana. Sasa kwa sababu nilikuwa naomba kama kwa serikali kama itaniruhusu tafute kama bango hivi kuweka. Si unajua ukishaweka pale kuna kipindi nilishaongezaga, yani nikatengeneza pale hema kweli pale nikatolewa. Akasema ukitaka kuondolewe baki hivyo hivyo. Kwa na ilikuwa naiomba serikali yangu. Mimi kwa ufupi, mimi hapa mimi nimejiajiri. Kwa hiyo nahitaji support kutoka serikalini. Nisingekuwa nimejaza labda ningekuwa mwizi, ningekuwa nani, lakini mwisho wa siku ningeiomba serikali kama itaweza kutoa labda kunipa labda kibali cha kufanya biashara, ningetengeneza kama hema, maana kipindi cha mvua kile kina changamoto kidogo, naweka mwavuli wote umepelekwa na upepo, zile kabati inadondoka, unapata nyama tupe na maji, ni changamoto. Kwa hiyo naomba kama serikali kama ingeweza kusupport kwa hilo, Mimi ningeshukuru sana. Changamoto nakutana kwenye biashara yangu.
Na nini ndoto zako za baadaye kwenye biashara hii ya uchinjaji wa broiler? Malengo yako ni nini? Baada ya muda gani pia?
Malengo yangu kwa sasa nilikuwa natamani kama shida ni mtaji. Ningekuwa na mtaji kwa mfano dola, unakuta kuna msimu zinasumbua sana. Kwa unatamani mwisho unakuwa na mtaji hivi. Unakuwa na store yako, unachinja labda kuku 800, 500, unachukua unaweka kwenye fridge unataka kuuza. Mwisho siku issue changamoto ni mitaji. Uwezo wa kuku 800 ukaweka. Utashaji kuna umeme, kuna sio mafidi za sio ni bado, kwa hiyo changamoto ndio hiyo. Issue hapa ni mitaji.
Ushapata mkopo labda wa vijana au mkopo hata kwenye mabenki ili kukuza biashara yako?
Mkopo kuna kipindi walisema kuna hela za mama. Kweli tumefuatia, kuna mwaka fulani akaja akazuia. Zile tulikuwa kwenye process, lakini tukafuatia tukaja tukazuiliwa, hatukupata. Akasema ngoja kwa kakae, ukishakaa mkasuka, lakini nimeona kimya mpaka leo. Na swala la benki, si unajua benki kwa vigezo, huu umejenga huu na nini. Mimi kwenye vigezo vya benki biashara yangu siwezi nikaruhusu nikapata leseni, kwa bado ni changamoto kweli. Na nyumba ambayo ni nyumba ile nyumba bado sijaimaliza. Kwenye vigezo vya benki bado sijaweza kupata, ila ina maana napambana mimi kama mimi kupitia nguvu zangu mwenyewe. Kwa kusema mtaji ule kukopa sehemu, ndio mwisho wa siku naenda kukopa labda kwa wakulima. Sasa unajua wakulima mwenyewe ameenda amekopa hela huko, bado kuna changamoto. Chupa issue hapa ni mtaji.
Kwa hiyo unahitaji mkopo manake kutoka kwenye taasisi za kifedha.
Yaani hapa ningepata mkopo ningeshukuru sana kupitia UVCCM. Ningeshukuru sana sana. Issue hapa support, yani support, kwa ningekuwa na support ningeajiri vijana mpaka sasa na takriban na vijana wa ajili na vijana takriban wapo 10. Mbona ajili wanalala kwangu, wanakula kwangu, kila kitu kwangu. Na vijana takriban 10. Kwa hiyo ningepata kwa mfano ajira hivi. Kuna sehemu nyingi za kufungua. Ukienda pale Songea sio una biashara hii, ukienda Mtwara sio una biashara kama hii, kanda hii ya kusini biashara kweli haipo kabisa. Kwa hiyo ningetamani mwisho wa siku changa ungekuja unaajiri vijana 200, 300, issue ni mtaji, unashindwa kujipambanua.
Njombe imeanza kujengwa chuo kikuu. Unafikiri kwa biashara yako italeta chachu kiasi gani kama chuo kikuu kijengwa Njombe?
Yaani kwa biashara yangu mimi ingeleta chachu sana, kwa sababu vitu vinavyouza mimi ni bei ndogo tofauti. Ukienda kwa Kenya nakwambia 25,000 30,000. Mimi kuku mzima ukuchukua 12,500. Kwa kuna tofauti, ingeleta chachu kubwa sana. Kwa hiyo nimeomba support ya serikali. Nimeajiri, nimeweza kwa support na vijana baadhi. Vijana wengine wanatoka Iringa, wengine wanatoka vijana mbalimbali, wengine naishi nao.
Biashara ya barabarani haiwezi kuwa ya kudumu. Kwa nini usitafute sehemu ukafungua ukafanya biashara ya kuuza nyama ya broiler kama iwe kama ni mgahawa au hoteli?
Hii inawezekana. Huku Wabena wanapenda sana biashara loko. Yaani biashara wanapenda sio bei rahisi. Ukishafika kwenye mlango mpaka mlango huwezi kufanya biashara iliyokuwa pale nje. Unajua ukishawa kwenye mlango mtu aliye chini hawezi kuingia, lazima ataogopa, atajua ile sehemu ni gharama. Kwa mfano akishakuwa kila aina mtu lazima pale mimi nampokea na namfanyia biashara. Kwa hiyo nishawahi kuwa na mlango, sikuwa na biashara manufaa ya biashara. Kwa hiyo biashara sikufanya kama ilivyokuwa nje hivi. Kwa ndio maana nashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kunisupport mpaka nilipofika mpaka leo.
Ulikuwa tayari umeshakwisha tueleza maeneo ambayo unafanyia biashara, lakini pengine vijana wenzako wakulima pia wangependa kuwasiliana na wewe. Unaweza kutuachia mawasiliano labda?
Sawa, mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ni 0624 48 06 15. Alafu nina namba ya Tigo 0672 48 06 15.
Na tukumbushe maeneo ambayo unafanya biashara.
Maeneo yangu ya biashara niko Njapanda Magereza, kuelekea Magereza, nipo pembezoni kwenye kibao cha Kambarage. Ukienda Mji Mwema kwenye kijio cha bodaboda pale pale.
Kwa kule Kifanya unatoa wapi broiler?
Natoka na kwa kule Kifanya, natoka mjini, naagiza kwenye basi wanaenda.
Kwa hiyo ni fursa kwa wanakifanya pia kuanza kufuga ili kusudi iwe ni rahisi wewe kuwapata.
Ayo kweli hiyo ni fursa, nikawashauri watu wakifanya kufuga sana kuku kwa wingi, maana kutoka muda mwingine nauli ndio labda magari changamoto, labda nitawasha kama nikichelewa sana nitatakiwa niwashe bodaboda au nikodi bodaboda mpaka Kifanya. Kwa kufanya kuku hamna, lazima ufuate mjini hapa.